Habari yako msikilizaji wa Ramso TV, I hope uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy. Na leo bwana, nimekudropishia habari ambayo inasumbua sana katika mitandao ya kijamii. Habari hii inamhusu mwanadada kutokea pale WCB WC Nenga, namzungumzia mwanadada Zuhura mtoto wa Khadija Kopa, namzungumzia Zuchu ambaye kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii anasumbua sana na ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Kwikwi. Ukiingia katika TikTok na mitandao mingine mingi, unaona namna ambavyo watu wanavodropisha vipande vyao vya video kisha kuviposti kuonyesha love kwa ngoma ile ya Kwikwi ya kwake mwanadada Zuchu. Na kama ulifanikiwa kuweza kutembelea katika akaunti ya Instagram ya Zuchu, kuna kitu alikitweet pale, alafu kisha akaandika posti moja hivi ambayo iliwafurahisha watu wengi na comment zilikuwa nyingi. Posti hiyo ilikuwa ikisema kwamba navaa ninachojisikia na ndo maana naacha alama. Coming with my own brand soon, na nitalenga asilimia kubwa kwa Watanzania wenzangu, tutapendeza kwa bajeti. Na hii imekuja tu mara tu baada ya kuonekana komenti kuwa nyingi kuhusiana na vile viatu ambavyo vina design kama vile ya mdoli, slipa zile zimekuwa zikitrending sana na watu wengi wakiwa wanaizungumzia viatu vile kwa kuonekana kwamba Zuchu amekuja na brandi ya tofauti kidogo kama vile wasanii wengine wanavyopenda kujiongeza. Na mara tu baada ya Zuchu kuweza kuposti hicho kitu katika ukurasa wake wa Instagram, maandishi hayo, komenti zilikuwa nyingi sana. Na tukifuatilia komenti moja moja za watu ambao waliweza kukomenti kwa kile kitu, wengi wao wameonekana kupenda na wengi wao wameonekana kuweza kumpa Zuchu big up na kutaka ikiwezekana aweze kufungua brand, iwe ni brand ya moja kwa moja na aweze kufanya biashara na vitu vingine kama hivyo. Hebu tupite na komenti mbili tatu, alafu kisha hapo tuangalie namna ya nini kinachoendelea. Kuna huyu aliposti akasema Zu please, tupumzishe, watu watakufa kwa pressure. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kucomment hapo chini. Lakini pia kuna mwingine hapa chini amesema na siku hizi wasanii hawavai mawigi sana, wanasuka marasta kwa sababu yako. Hivyo ndivyo comment. Kuna mwingine hapa chini amesema tuletee dada. Amesema tuletee dada na hii hali chini tutaenjoy kuvaa viatu vya midoli. Hivyo ndivyo amecomment. Kuna mwingine hapa sema uko na shape mbaya sana, ni mtazamo wake of course. Kuna mwingine hapa chini ameweza kusema kwamba kwa mahitaji ya viatu kama hivyo basi unaweza ukawasiliana na Zuchu. Hivyo ndivyo amecomment. Kuna mwingine hapa chini amesema mtu nao anauza please something. Sijamuelewa comment yake hapo chini. Lakini kuna mwingine amesema walisema vya kuvaa ndala saizi. Hivyo ndivyo ambavyo wamecomment. Watu wengi wameonekana kupendezwa, wengine pia kutokupendezwa na kile ambacho Zuchu amedai kwamba anahitaji kukianzisha. Lakini kama umetembelea katika ukurasa wa kwake Zuchu wa Instagram, unaweza ukaona namna ambavyo ametweet posti ile na comment hapo chini namna zilivyokuwa nyingi na vitu vingine kama hivyo. Wewe comment yako hapo ni hipi? Kwa sababu tunavyoona wasanii wengi wa kike kwa sasa hivi wanakuja kwa mifumo tofauti kwa ajili ya kuweza kuanzisha brandi zao, kukuza mziki wao. Ukija ukiangalia Nandy namna ambavyo amekuja, Zuchu namna ambavyo amekuja, na wasanii wengi wa kike ambao wameweza kupita. We comment yako hapo ni ipi? Nidropishie maoni yako hapo chini, alafu mimi nitakuja kupita nayo. Kikubwa ni kwamba usisahau kulike na kucomment hapo chini, utakomentisha kinoma noma. Lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako ile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.